Ndugu zangu wa Tanzania, taifa letu la Tanzania, taifa zuri, ni taifa la kidemokrasia. Ni taifa ambalo linafuata mifumo ya kidemokrasia na kuruhusu uwepo wa vyama vingi na kuheshimu hali ya utawala bora, misingi yote ya utawala bora pamoja na haki za binadamu. Kwa hiyo taifa letu la Tanzania ni taifa la demokrasia, na ndiyo maana tunaendelea kuwa na amani na utulivu katika taifa letu la Tanzania. Viongozi wetu tunawachagua kwa misingi ya kidemokrasia, na viongozi wetu wamekuwa wakiheshimu sheria, kanuni na taratibu mbalimbali. Taifa letu kwa mujibu wa katiba yetu, viongozi wetu hukaa madarakani, hasa rais pamoja na bunge hukaa madarakani kwa muda wa miaka 5, na baada ya miaka 5 hufanyika uchaguzi mkuu. Jambo hili limekuwa likiheshimiwa kwa awamu zote za serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Chama cha Mapinduzi. Viongozi hukaa ndani ya miaka 5 na baada ya miaka 5 huitishwa uchaguzi mkuu, na anaweza tena akachaguliwa kwa miaka 5. Baada ya miaka 5, maana yake jumla ya miaka 10, anaachia kiti cha rais na anaingia mtu mwingine. Tanzania tumekuwa na demokrasia ya juu na kubadilishana uongozi kwa amani kabisa, na mpaka leo hii tuna umoja na mshikamano. Lakini taifa letu la kidemokrasia linaloheshimu uhuru na mamlaka ya mahakama, uhuru na mamlaka ya bunge. Hii yote ni misingi ya demokrasia iliyojengwa ndani ya taifa letu la Tanzania. Mtanzania yote yule ambaye haki yake inakuwa anaona kama vile ananyang'anywa haki yake, ana mamlaka, ana fursa ya kwenda mahakamani, ambacho ni chombo huru katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhakikisha kwamba kinatafasiri sheria na kumpa haki yake. Tunalo bunge lenye kazi ya kuisimamia na kuishauri serikali, linafanya kazi nzuri sana ya kuwawakilisha Watanzania na kuhakikisha kwamba kinapigania maslahi mapana ya taifa letu la Tanzania na kushirikiana na serikali katika kuhakikisha ya kwamba tunatetea na kupigania maslahi mapana ya Watanzania. Wale watu ambao wanachafua taswira nzuri ya taifa letu juu ya demokrasia na misingi ya demokrasia na haki za binadamu hawalitendei haki taifa letu. Taifa letu lina amani, taifa letu lina utulivu. Watu wanafanya kazi kwa kujituma na kwa uhuru mkubwa, uhuru wa kutangaza imani za dini, uhuru wa kujiunga na vyama vya siasa, kwa sababu ya misingi ya demokrasia tuliyo nayo. Taifa letu limejengwa kwenye misingi ya demokrasia. Uchaguzi, tunafanya kampeni kwa uhuru kabisa, maandamano na mikutano ya hadhara bila bugdha yoyote, ili mradi ni kwa kufuata sheria tulizokubaliana zilizowekwa kwa mujibu wa sheria. Kwa kweli jambo hili ni jema kwa taifa letu, na tunaendelea kuipongeza serikali yetu kwa kuimarisha na kuboresha misingi ya demokrasia, utawala wa sheria na uhuru na haki za binadamu, jambo ambalo ni jema kwa maendeleo ya taifa letu. Watanzania tuendelee kushirikiana na serikali yetu, tuendelee kushikamana kwa pamoja na kuhakikisha kwamba tunalinda na kutetea misingi yetu ya demokrasia na umoja wa taifa letu. Lakini niseme demokrasia si fursa ya kila mtu kufanya jambo lolote lile ambalo analitaka akisema ni demokrasia. Demokrasia ina mipaka yake. Demokrasia lazima itekelezwe kwa mujibu wa sheria. Unapotaka kutekeleza haki yako, ihakikishe inatekelezwa kwa mujibu wa sheria, maana mwisho wa haki yako ndio mwanzo wa haki ya mwingine. Sasa usivunje sheria kwa kutekeleza haki yako afu kaingilia na uhuru au haki za mtu mwingine. Lazima hilo nalo tulijue ya kwamba demokrasia sio kuongea chochote, sio kutukana, sio kukashifu, sio kufanya mambo kinyume na sheria. Hapana, demokrasia inatutaka pia tuhakikishe tunalinda misingi ya sheria. Ndani ya demokrasia kuna usawa wa sheria, tunasema rule of law. Maanake kila mmoja yuko sawa mbele ya sheria na ana wajibu wa kuitii na kuiheshimu sheria ambazo tunazo katika taifa letu la Tanzania. Ndiyo maana ya demokrasia. Watu wamekuwa wakitafasiri demokrasia vibaya kama ni uhuru wa kufanya jambo lolote kiholela. Hakuna taifa hilo lolote duniani, hata mataifa makubwa ya magharibi ambayo ndio waanzilishi wa demokrasia, mambo yanafanyika kwa utaratibu, tena kwa uzalendo mkubwa, kuhakikisha kwamba wanalinda misingi ya amani na umoja wa taifa lao. Jambo hili na sisi wa Tanzania lazima tulielewe, ili tusiwe tukapotoshwa na watu tukafanya mambo ambayo yakavuruga amani na umoja wa taifa letu, huku tukisema ya kwamba tunadai haki ya kidemokrasia.